Wanaita rais wa Kenya Kasongo. Walianza kumuita Zakayo, leo wanaita Kasongo. Ukiwa umeokoka ustahili kumuita hivyo, kwa sababu ni kumnyimia kiongozi heshima. Na unajua Biblia inasema usimtukane mfalme hata kwa moyo, licha ya kumuita kumtukana moyo. So tunapomuita hata rais Kasongo ni dhambi. Atu encourage watu kunyimia heshima viongozi, maana hata kama ana kasoro zake anaweza deal naye ni Mungu, kwa sababu hakuna mamlaka iliyoko imetoka kwa mtu, iwe ako mbaya iwe ako mzuri. So hata kama tunaongea ubaya wa serikali, tuiongee kwa kuiombea na kuipenda na kusema jamani, tungetamani kweli kuna makosa, lakini tuiombee. Usijiunge kwenye upinzani ukapingana na Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo lazima tuwe tofauti na watu wa dunia, tuwe na nidhamu ya hali ya juu. Kiasi kama ukikuta watu wanapoongea vitu, hata kama utaviongea, ongea na moyo wa upendo na moyo wa unyenyekevu na moyo wa kuogopa Mungu. Siongee tu vitu pa pa pa, unaongea hivi, unajinajisi. Na unakuta tunapojinajisi wenyewe, unakuta tunakosa ule uwe. Tukienda mbele za Mungu tunakuwa watu wachafu. Tunaona Zakaria 3 inaongea habari ya Joshua kuhani mkuu. Alikuwa amevaa, alikuwa kuhani mkuu, lakini alikuwa na mavazi chafu, na yale mavazi kaalika shetani. Kisha kanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mstari wa 3, weka mstari wa 3. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. You see, Joshua jielewi. So sometime wakati tunafanya vitu ambavyo vinakaa kama tunaenda kinyume na uongozi na kuongea vitu, tunachafuka. Na sasa ukienda mbele za Mungu ukiwa mchafu, sio rahisi Mungu akusikie. Hujaanguka, hujatenda uzinzi, hujalewa, lakini Mungu anakuwa na mtu mchafu. Sema amen. Na kutokutii kunatuchafua. Nakataa kutii. Bendera inateremshwa. Serikali imesema wakati bendera inateremshwa simama. Simama kama mtu wa Mungu. Sema amen. Umeingia kwa gari, makanga ndio mkubwa hapo, ndio mwenye mamlaka. Akwambia ama kiti hama, wewe umeokoka. Kama ni hivyo nyenyekea, muombe. Lakini usiseme nimelipa, hata mimi nimelipa, nina pesa yangu. Unaonyesha ukaidi, wewe si mtu umeokoka. Sema amen. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa tunaenda na mama na mimi nilikuwa naendesha gari, na askari akatusimamisha na akaanza kuanza maswali, na nikitaka kusikia vibaya nikakumbuka kwamba ana mamlaka, nikamwongelesha, akaitisha leta barua hii gari, nikamtolea, nikampa kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakumbuka kile nilifundisha kuhusu kutii hata maaskari. Askari amekusimamisha, usimtusi, ni haki yake. Akaleta kagua, kagua. Lazima tuonyeshe sura ya Ukristo na kuwa wana wa Mungu ili tusizuiliwe na ili tuweze kuguza mbingu, ili tuweze kufungua mbingu zetu. Mbingu zetu zimekauka kwa sababu ya tabia zetu tunaishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hata kazini tii aliye juu yako. Amen. Bwana asifiwe. Nikasema na wamama watii waume zao. Mimi nasema tii. Hapana kuwa mama unajibu vile unataka. Ni kwa sababu umefikisha 50. Mama leo ametuambia wamama wakifikisha miaka 50 na watoto wamekuwa kubwa wanaanza kuwa kaidi kwa waume. Wamama wanakuwa wapole sasa ile wako wadogo, anakuheshimu watoto na akishaona watoto wake kwanza amepata vijana wana kazi na hana haja na mzee, anaona anaweza survive, anakuwa mkaidi. Utakiwa utii, usiwe kama yule mama ambaye alifananishwa na punda. Niliwapa huo mfano. Lazima tusiwe mkaidi kwa mume wako, hata kama unaona amezeeka hawezi kukuchapa ama hawezi chukua hatua yote. Hata kama unajiona unajiweza, uwe mtiifu kwa wale mkono waume, muwe watiifu, mheshimu huyo mume. Sema amen. Kile amesema acha, akisema acha acha. So tukaona utiifu ni wa kila aina zote, sehemu zote. Tiifu nyumbani, watoto wanaambiwa watii wazazi wao. Wewe umeokoka na unatii ni mtoto umeokoka, tii mzazi. Pana jifanya ni wa kiroho, hata kama anakaaje, mtii. Kile nasema tumtii katika Bwana. Zile unaweza takiwa usifanye ni mambo yale ambao itamuudhi Mungu. Sema amen. So utiifu ni ufunguo. Ni ufunguo. Ni ufunguo. Ni ufunguo ambao unaweza kukufungulia baraka. Na utiifu unaweza kukuzuilia baraka.
Unaweza kukuchelewesha ukakuta umechelewa kupokea majibu yako kwa sababu ya kutokutii. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani tii kiongozi wa kikundi yako. Kiwa ni akina mama, tii kiongozi. Cheledi wa kina mama amesema hii. Pana usema, pana lete ubishi. Hata kama unaona wewe una jambo la hekima kumliko, ashaongea, imeamriwa na Mungu ameongea. Sema amen. Bwana asifiwe. So leo tumemiss na ndio unakuta tunang'ang'ana hata kuja kwa ibada inakuwa imekauka. Maana Mungu anaangalia watu hawajatii. Ukiinua mikono na mikono ya watu hawajatii. Maana watu wakaidi. Na hata hauna samahani, hauna nini, unakuta kwamba utii. Ni huyo mama amewekwa hapo na kanisa na pastor amemuona anafaa kwa hapo, huyo kiongozi wa vijana, wanaume wa kikundi chote, huyo Asha unamuona hapo. Hata huyo Asha, kuna watu wasikiagi Asha, akiamua na Asha anakaa. Kuna kipindi nilikuwa napata mashtaka kwa Asha, kuna watu hata anatoa ukaidi mkali. Nikamwambia ukimuona nionyeshe mimi, tunamtoa. Maana huyo ni mchawi, anakuja kutuloga, kuloga ibada yetu. Huwezi leta ukaidi kwa mtu tumempa. Wale Asha tumewapa mamlaka. Akikwambia toka hii kiti, toka. Kama unasikia unapenda, jitetee na umuombe kwa. Lakini sio kuna umang'aa. Kuna mtu anafula, hata anamwambia stop. Ilikuwa shida sana. Kuna mtu anang'ania aweze. Wale ndio wana mamlaka saa hii. Na anaweza kukuzuia baraka. Anaweza kutuma utoke na laana kwa ibada. Kutokumtii. Sema amen. So akikwambia kaa hapa, kaa. Kama hutaki kukaa, jiombe, mwambie mtoe nje, mwambie please, naomba unikubalie. Sio ujifanye kwani kanisani yako, kwani wewe ni nani? Sasa yeye ana mamlaka yote kwa Mungu. Na Mungu anajua wale ndio wana mamlaka. Sasa hii unatakiwa ukisikia kuna mahali unataka na unaona, enda muombe. Akikuruhusu sawa. Asipo, siku moja tulikuwa na mkutano, tulikuwa na mama na bishop na tukapokelewa. Na sisi kuna mahali tulikuwa tunakaa. Lakini Asha walikuwa kwa huo mkutano wakasema hamtakaa hapa, mtakaa hapa. Nikamwambia sisi tunakaa, tunataka kukaa pale. Akasema hapana, mtakaa pale. Nikamwambia Bishop Kaliti mkubwa, tutii maana ndio wamesema. Kadada kadogo kakatuongoza, akasema nifuateni. Na tukafuata. Kwa sababu yeye ndiye ana mamlaka saa hiyo. Sio unakuta mtu anaingia hata kanisani, anaanza tu kutenda dhambi akiwa tu kwa mlango wa kanisa. Alafu anaingia sema nitembelee. Huwezi tembea. Ndio unaona mahubiri ikihubiriwa na hasira, unaona unakaukiwa, ukitoka kanisani unaumwa na kichwa, wiki nzima unakuwa na mikosi na balaa, maana ulipokea laana kanisani, maana hukutii, ulikataliwa. Saulo alikataliwa kwa kutokutii. Na wewe hawa Asha, fanya urafiki na wao, ili ukija wanaongea nao, wanaambia wewe ndio mko duty, kabla uingie unaambia jamani, mnajua mimi nataka hivi. Lakini sio tu mang'aa, maana eti kanisa lako, kanisa ni lenu, wewe eti hata unaona wadharau, unaona wengine eti ni wadogo, unapita unawadharau. Si wewe unadharau, ni mamlaka. Mamlaka. Na unaona traffic hata kama ni kasichana kadogo, kembamba sana, dereva mnene mzee ana kitambi, ako na trela kubwa ama basi kubwa imebeba abiria wengi, kakiinua mkono hivi na kumfanya hivi. Hata hawaongeagi wao, wanafanyaga hivi. Unaona dereva na kangana magia, akifunga, aweke kando. Kwa sababu sio ule msichana anamwambia, ni mamlaka hiyo ndani ya hiyo msichana. Sema amen. Lakini wakati ana hiyo mamlaka, unaweza mwambia chochote. Lakini wakati amewekwa kwa hiyo mamlaka, ukataa kutii, sheria inakuchukua, anaweza kukustaki. Na wengine askari wakaona mang'aa, anakusimamisha hapo, alafu anakula story, ufanye vile unataka. Na huwezi ondoka mpaka akwambie uondoke. So lazima tuelewe nguvu iliyoko katika kutii. Lakini ukiwa mtu mtiifu, utakuta hata wale watu uko nao hawana shida na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. So niliongea sana tea vipindi, si tea time ya church. Church inaanza tanga tea. Na utakuta kwamba unajua kwa nini ukiingia kanisani unasikia unahukumiwa, unakuta hauna breakthrough, kwa sababu umeanza kuhukumiwa na time ya church. Umeanza kuhukumiwa. Nasikia hata ukiingia church unaanza kuwa na maswali. Unaona watu wengine waoga, hawana uhuru kwa sababu kuna mambo ambayo katika maisha yao wamefanya. Lakini tukitii na kufanya kulingana na Mungu, tukiinua tu mikono, Mungu wetu anashuka na anatutembelea. Amen. Funguo ya pili ni maombi. Funguo ya pili ni kuomba. Funguo ya pili niliongea Jumatano rubili, lakini nataka niipanue kwa mafundisho kwamba lazima tuelewe maombi inafungua mbingu, ni ufunguo ambao unafunguaga.
Niwekee Luka 3 mstari wa 21. Luke 3 verse 21. Tunaona neno linasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Bwana asifiwe. Tunaona hapa ni wakati Yesu anabatizwa. Neno linasema kwamba Yesu yeye hakuwa tu anabatizwa kikawaida, walikuwa wanabatizwa na watu wengine. Watu wengine ubatizo, watu wengine wanabatizwa wakienda, wanabatizwa wakienda. Lakini Yesu, wakati Yesu anabatizwa, neno linasema kwamba Yesu alikuwa anaomba, kwa sababu kuna mambo Yesu alitaka isikike kutoka ya mbingu. Mbingu. Maana mbingu ndio inathibitisha mambo. Mbingu ndio inathibitisha mambo. Na mbingu ikiwa umefungika kwako, utatembea peke yako, hautatembea na Mungu. So Yesu aliomba, maana alijua maombi ndio itafungua mbingu. Na mbingu ilipofunuka, ni nini ilitokea? Eka huo mstari mwingine wa 22. Inasema Roho Mtakatifu akashuka juu ya mfano wa kiwili kama hua, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu nipendezao naye. Amen. Unaona, mbingu ikifunguka kuna baraka, kuna mambo inashuka. Kwa hivyo ukiwa kwenye mbingu iliyofungika, hauna mambo mengi, hauna Roho Mtakatifu, hauna sauti ya Mungu. Leo watu wanapenda Mungu aseme nao, lakini watu waombi. Maombi ndiyo inatuma Mungu aseme. Na mtu mwenye sauti ya Mungu ni mtu ambaye ana uhakika. Mtu mwenye sauti ya Mungu ni mtu ambaye ana hakika na Mungu. So Yesu alikuwa ana hakika. Sema amen. Kwa sababu mbingu imeongea. So watu wa Mungu, ni vizuri tuelewe kwamba mbingu inatakiwa izungumuze kwa ajili ya maisha yako. Watu wengi hausikii sauti ya Mungu maana mbingu yako imefungika. Lakini kile kinafungua mbingu ni maombi. Unaomba mpaka Mungu anatuma sauti kutoka mbinguni. Sema amen. So Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa mwana wa Mungu. Sasa hapa kwa mara ya kwanza anaitwa mwana wa Mungu. Yesu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sema amen. Mbingu ikiongea inaeleza wewe ni nani. Unajua kama mbingu ijaongea haujijui wewe ni nani. Ungejijua wewe ni nani mbele za Mungu. Sio kama unajua Mungu akikuona na kuona wewe kama nani. Hivi amekwambia wewe ni nani? Salimia jirani yako, ambia Mungu anakuitaka nani wewe? Ama anasema tu ninaitwa mwana wa Mungu kwa imani. Najua hii mambo hapana kwa imani. Mungu ameongea na wewe. Akwambia wewe ni nani? Yesu anaitwa mwana wa Mungu pendao ndani ya mwanangu. Wewe umeambiwa nani? Ni kwa sababu mbingu haijaiongea ndio maana ujue nani. Ungejijua wewe ni nani, mbingu ikiwa imeongea nani, ungefanya hivyo. Na ndio Yesu kuanzia hapo akaanza kufanya kama mwana wa Mungu. Akaanza kufanya kama mwana wa Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Watu leo hawana sauti ya Mungu, wana sauti za watu. Sauti za watu ndizo zinatembea na watu. Watu wameshindwa kujua siri ya kufungua mbingu iongee, mbingu izungumze. Maombi yanafungua mbingu, na mbingu ikifunguka lazima itafanya kitu kwa ajili yako. Itasema, itasema. So lakini mbingu itategemea kuomba. Umeombaje? Hapa Yesu aliomba kwa bidii, aliomba. Tunaona katika kitabu cha Yakobo, hebu tuangalie sura ya 5, tuangalie mstari wa 17, utaona. Ama tuanze mstari wa 16, 17. Unaona mbingu zilikuwa zimefungika. Unaona eh? Lakini hebu sikia vile anasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Unaweza kuona maombi inaweza funga na inaweza fungua. Sasa endelea hapo 18 nasema akaomba tena. Maana sababu Funguo hii inafunga na inafungua. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. So you see, maombi ndiyo yanafungua mbingu. Haingefungua kwa sababu amefika pale aanze kusema mimi ni nabii, aongee tu hivyo. Lazima angeomba, na aliomba kwa bidii. Aliomba kwa bidii. Ukianza endelea, unaona akaomba kwa bidii. Ukianza 16 utaona Elia alikuwa mwana, lakini aliomba kwa bidii. Aliomba kwa bidii. Bi yake anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. So lazima maombi ya kufungua anga iwe ni maombi ya bidii. Bidii. Na ndio nilisema ukiombea jambo uone halijatokea, omba tena. Omba tena na tena. Elia aliomba mara 7. Alikuwa anamtuma mtumishi wake. Wakati alikuwa anaenda kufungua mbingu, ukisoma pale katika sura ya 14 nafikiri hapo utaona Elia wakati anaomba. Alipoenda kuomba baada ya kufunga mvua, ilipofika wakati wa kufungua mvua, maana mbingu ifungukagi rahisi. Ni kweli aliifunga, lakini hata kufungua sio rahisi. Biblia inasema kwamba Elia alikuwa anaomba, na anapoomba anamtuma mtumishi wake, ameenda angalia. Akienda angalia, ambia hata ndio jua imewaka sana na mawingu ni meupe. Elia anarudi kuomba. Aliomba mpaka akaweka miguu yake, kichwa chake katikati ya miguu, akilia. Na niye akimwambia Mungu, fungua tu mbingu kunyesha. So usifikiri hapa inasema Elia akaomba tu mvua ikanyesha, ilikuwa rahisi. Ni maombi ya bidii, ni maombi ya kujitoa. Hatuwezi fungua mbingu kirahisi sana na maombi ya Baba yetu uliye mbinguni. Maombi ya dakika moja hapa kanisani, ile unaongozwa hapa na praise na hapa hapa unaomba hapa unaenda nyumbani. Haiwezi fungua chochote. Ni maana unatembea katika anga iliyokauka. Maisha yako ya kiroho imekauka, ni kidini. Hata tukikupa uongee, unaongea kidini tu. Hata tukisikia vile unaongea ni mtu wa kidini tu. Kwa sababu wewe ndani yako hakuna mbingu iliyofunga, hakuna uwepo wa Mungu. Hakuna, maana anga imefungika. So usifikiri Elia aliingia tu akasema Baba fungua mvua ikafunguka. Aliomba. Sema amen. Hapa sizungumzi maombi ya Baba yetu aliye mbinguni. Sizungumzi maombi ya kuja hapa dakika. Naomba kuomba ndio ufunguo ambao unaweza kufungua, ni ufunguo wa mtu anaomba akimaanisha mpaka mlango ufunguke. Kuna mambo katika maisha yako haitafunguka mpaka uombe. Kuna mambo katika maisha yako haitaleta mabadiliko mpaka uombe. Tena uombe kwa bidii. Na uombe aina zote za maombi. Kuna maombi ya kuomba ya kawaida na kuna maombi hata ya kufunga na kuomba. Kuna hali hautatoka. Utabaki hapo, familia yako, maisha yako, watoto wako watabaki katika hiyo hali, ndoa yako itabaki hiyo hali mpaka ujue nguvu na siri ya hii maombi ya kuomba kwa bidii. Ndio Yesu anasema imewapasa katika Luka 18 mstari wa kwanza, usiweke, lakini anasema imewapasa kumuomba Mungu pasipo kukata tamaa. So watu wa Mungu, maombi ambayo inaweza fungua mbingu, ambayo ndio ufunguo, sio maombi ya kuombewa. Sio maombi ile unaenda kutoa sadaka uombewe na mtu, hiyo unaenda kuonga mtu. Mungu haongewa, anataka uombe. Elia alikuwa nabii wa Mungu, lakini aliomba kwa bidii. Aliomba mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu. Biblia haijatuambia anachukua muda gani ndiye atume yule kijana. Biblia inasema alienda mara 7, lakini kusema alikuwa anachukua duration ya masaa mangapi ama dakika ngapi hajasema. Lakini naamini zangu unaweza omba hata wewe, na maombi yako ukafunguanga kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako. Na katika hapo Mungu, maana katika maombi Mungu anaongea, ndiye atakwambia. Unajua kile kilituma Daudi asikilizwe na Mungu. Daudi alikuwa mtu wa kuomba Mungu, hakutaka kutoka bila hajasikia Mungu anasema. Hebu eka Zaburi ya 40, utaona Daudi ni mtu wa maombi na ni mtu ambaye aliomba. Kwanza ukiangalia, ukiweka Zaburi ya 5, hebu weka Zaburi sura ya 5, utaona nafikiri mstari wa 3 ama ngapi. Daudi anasema asubuhi anaamka kumpanga mahitaji yake kwa Mungu. Kwa hivyo aliamini Mungu. Amen. Anasema Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia.
Huyu ni mtu ambaye anaamini kuomba. Unajua leo shida moja iliyoko ndani ya Wakristo, hawaamini maombi. Hawaamini kuomba kunaleta majibu. Wakristo wengi hawaamini. Na ndio maana hawaombi. Na hawaombi kwa imani. Anasema asubuhi, huyu Daudi. Na ndio unaona Daudi alikuwa anaomba kwa bidii. Na ndio jambo lingempata Daudi, alienda kwa Mungu. Leo ndio tuko na kanisa na Wakristo hawaombi. Kama leo saa hii nikisema tuombe, utaona wengine wameingia kwa masimu kuscroll, utaona wengine wameanza Mungu. Unajua the more unakaa mbele za Mungu, ndivyo unaendelea kufanana na Mungu. Musa akakaa masaa siku 40 mbele za Mungu. Vile alikaa mbele za Mungu, alipotoka alifika mpaka sura yake ikang'aa kiasi kwamba ilikuwa inabidi ajiekelee kitambaa ndio aweze kuongea na watu, maana anawachoma. Amen. Bwana asifiwe. So wakati unaomba, unapoendelea kuomba na kufanya mtu wa Mungu mambo mengine, hata mabadiliko mengine, hata si lazima ufundishwe, hata si lazima sijui ufanye nini, inabadilika tu automatic. Automatic. Muombaji utamuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi ni ufunguo ambao Wakristo lazima tuwe naye. Na kama kuna mahali wachawi, especially wa mji kama huu, wamezuia, nimekuja kujua kama kuna roho ina nguvu, roho ya kuzuia watu kuomba. Utakubaliana na mimi? Utakubaliana na mimi? Kama kuna roho imeshika Wakristo ni usingizi na kushindwa kuomba. Wakristo hawaombi. Hawaombi. Siku nilikuwa naangalia kwa mtandao nikaona kanisa watu wanaomba kwa kunena kwa lugha masaa 8. Hapa tu Nigeria. Yaani niliangalia, iko hata kwa YouTube ukiangalia 8 hours non-stop. Leo ni watu wangapi hata wanaweza omba hata lisali moja. Moja tu non-stop. Unakuta ni ngumu. Ndio unaona tunaonewa, maana hii mambo ya ulimwengu huu ni kiroho. Sema amen. Mambo ya ulimwengu ni kiroho. Na huwezi shinda mambo haya kwa sababu una jina Mkristo, unabatizwa, wewe ni mshirika wa free, hauwezi shinda. Utashinda kwa kuomba. Mbingu haiheshimu mtu kwa sababu na jina nzuri ya Ukristo. Mbingu inaheshimu watu kwa sababu naomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka Zaburi ya 40 tuone Daudi alikuwa nini? Kwa mtu wa maombi, mtu wa kuomba. Na alikuwa naomba na anakaa akitulia Mungu, alikuwa na subira. Amen. Anasema nalimngoja Bwana kwa saburi. Nalimgoja. Hakungoja akikunywa machai, alikuwa katika maombi akilia, akaniinamia. Kwa hiyo nikuonyeshana alikuwa anangoja akilia, akasikia kilio changu. Kuna hali alikuwa ya namna gani? Hebu tuende mbele. Hali gani ilikuwa na Daudi? Alikuwa kwenye shimo la uharibifu na udongo wa utelezi. Kwa hivyo alikuwa kwenye mahali palikuwa panateleza. Biashara na maisha inateleza. Kila ukijaribu kuamka unaanguka. Kila ukijaribu kusonga unarudi chini. Hiyo ndio kuteleza. Lakini hakutoka pale kumngojea Mungu akilia. Anasema nalimgoja. Anasema kwamba tena kwa saburi, akiwa na hali ya kungojea. Sema amen. Bwana asifiwe. Maombi itakayofungua mbingu, itume mbingu ifunguke, inahitaji watu watakaa kwa kuomba. Unaomba kwa bidii. Unasema Leo kuna watu tulikuwa nao maombi ya kufunga na kwa wamehudhuria hapa. Lakini sasa hii sasa watu wamelala, hata kumi kuomba, maana anasema tuliomba. Sivyo mtu wa Mungu, kama hujapokea majibu omba. Faida ya maombi sio kuomba. Faida ya maombi ni kupokea majibu. Sema amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Yeah. Kuomba sio kuomba tu kuzungumza na Mungu, ni kupokea majibu. Kwa hivyo kama hujapokea majibu ya maombi yako, usiache kuomba. Ni kuonyeshana unatakiwa ungojee.
Anasema kwamba nalingojea. Lazima ungojee ukilia. Sema nilikuwa nalia kwa saburi, nikangojea. Alikuwa kwenye udongo wa, alikuwa kwenye shimo la uharibifu. Na pale kwenye ile shimo hakusema sawa tu maana imerusika. Aliomba. Alikuwa analia. Leo kuna mambo unapitia na ushachoka. Adui ameshakuridhisha, kwambia zoea. Kuna watu wameshazoea hali. Amen. Mimi nachukia kuzoea hali. Lazima nitaomba mpaka nitoke kwenye hali. Yaani itachukua muda gani? Lakini lazima niombe. So lazima mtu wa Mungu uombe mpaka utoke kwenye hali. Hakutulia. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Unaona? Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa za Mungu wetu. Wengi wataona kuogopa na watamtumainia Bwana. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, unaona huyu ni mtu ambaye alikuwa kwenye shida na anga yake ni kama imefungika, anaomba. Na alikuwa anaomba kwa bidii, sio kuomba tu akikaa, anaomba, anaomba. Ndugu zangu, leo tutaonewa na adui, tutaonewa na maisha, hali tabaki vile ilivyo, tukifini kawaida, kumbe ni kwa ajili tuombi. Yakobo anasema nini? Yakobo 4 mstari wa kwanza, ama nisome wa pili. Yakobo. Hebu weka Yakobo 4. Unaona inasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Unajua Yakobo alikuwa muombaji. Alikuwa na jina la utani, alikuwa anaitwa Camel Knees. Yaani alikuwa majina yake magoti ya ngamia. Kwa sababu ni mtu ambaye huku ilikuwa inafanana na ngamia. Unajua ukiangalia ngamia magoti yake inakuwa na sugu. So Yakobo, na ndio unaona Yakobo niliwafundisha ndiye alikuwa na dhubutu. Hakuna mtu mwingine ameandika habari ya Elia. Hakuna mtu alimuita Elia mwanadamu, ni Yakobo. Maana walikuwa class moja. Katika Biblia kuna heshima. Kuna mtu huwezi mtaja kwa sababu heshima. So hakuna mwanafunzi alithubutu kumwandika Elia. Lakini Yakobo maana alikuwa wa klasi yake. Yakobo alikuwa anaomba kama Elia. Maana Elia alikuwa anatembea kinama, naye Yakobo alikuwa mtu wa maombi. Ndio anaweza kufundisha maombi. Anasema hamna maana hamuombi. Mstari wa 3 anasema nini? Anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe unaweza omba vibaya. Kumbe unaweza omba vibaya. Bwana asifiwe. Ndio tunafundisha watu kuomba kwa sababu kuna watu wanaomba vibaya. Wanaomba vibaya. Kwa tamaa, kwa ajili ya sifa, kushindana na mtu. Niliwaambia kuna watu leo wanasema mwaka huu nitafunga 40 days na anataka masifa. Sasa hiyo ni kuomba vibaya. Huwezi omba maombi ushindane na watu, ujioneshane. Utakaukiwa, utakufa na Mungu atabaki kuwa Mungu. Ni kuomba kwa nia mbaya. Unataka jina, unataka ujulikane. Maombi si sifa. Maombi si masifa. Maombi ni kutafuta majibu. Sema amen. Bwana asifiwe. Maombi ni kutafuta nini? Majibu. So kwa hivyo pale hakuna mashindano, hakuna nini. Hakuna nani ameomba muda mrefu na anaomba masaa mengi. Hii si masifa. Ili kwamba utaonekana unapewa degree unaomba sana. Shida yako ni inakusukuma. Mashida yale uko nayo ni inakusukuma. Na hatufanani mashida. Kwa hivyo hatuombi sawa, hatuwezi omba sawa. Sema amen. Hakuna mtu anajisifu anaomba, mzigo ndio unakusukuma. Kuna mtu anasema mimi niko champion wa maombi. Hakuna champion. Shida ndiyo inasukuma mtu. Sema amen. Shida ilimsukuma Ana akaomba mpaka akawa hatoi sauti kwa sababu alisukumwa na dhihaka ya Penina. Ikamsukuma mpaka Ana akasema siendi nyumbani, nitakaa hekaluni. Na mpaka alipopokea majibu ndio Hana alitoka. Sema amen. Unafikiri kama hangepokea majibu hangetoka kwa maombi? Kwa hivyo shida ya Ana ndiyo ilimsukuma. Na wewe leo shida ndio kusukuma. Shida ilisukuma kina Mordekai na kina Esther kufunga maombi kavu siku 3. Shida niliwasukuma. Kwa hivyo maombi haina uchampion. Eti mimi naombaga siku nyingi, mimi ni muombaji kuliko wengine. Haina. Huwezi kutusifia, ni shida zako zinakusukuma. Simwambie jirani yako ni shida zako. Yeah.
Sema amen. Ni shida za kusukuma kuomba. So kama utapotaka kubaki na hiyo shida yako, kaa bila kuomba. Lakini ukiwa unajua, so maombi inategemea mzigo wa yale uko nao. Mimi nasema tumtwike Yesu fadhaa zetu. Tunaenda kumtwika kwa maombi, kwa kuomba. Na kuna watu shida zao ni container nzima. Mpaka ujaze container ni mchezo, sio mchezo. Na kuna watu shida yao ni ya kubebwa na bodaboda. Mzigo wake ni wa boda. Kuna mzigo wa bodaboda, kuna mzigo wa pickup, kuna mzigo wa kanta, kuna mzigo wa trailer, na kuna mzigo unahitaji nini? Bwana asifiwe. Meli. Meli inapakiwagwa mwezi mzima. Sasa kuna watu shida zao anaenda kubeba na bodaboda, ndio maana hazifiki mahali. Bodaboda inavunjika. Simwambie jirani yako shida yako ni ya kilo ngapi? Usituletee shida sisi bwana. Tegemea shida. Usituletee. Na ndio unaona watu wana shida, wanakwazika. Maana shida yako inahitaji ingia kwa container, maana nyingi. So inataka muda. Unajua kupakia lori ya trailer na kupakia pickup ni tofauti. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Hey. Unajua leo mtu anapakia trailer hapa, itatopokewa masaa. Itapokewa masaa. Lakini ka pickup ni dakika moja. Na je boda boda, si hata unainuaga ukiwa juu, si unasema nipatilie hii mzigo. Unaekelea hapa. Tena uko juu, inakubeba wewe na nini? Si ndivyo? Sasa huyo kuna mtu na na ndio nataka kuzungumza nini? Usijifananishe na mtu. Usimwambie leo hakuna watu maombi na mimi siendi kuomba. Wewe shida yako ndio itakufanya ukae mbele za Mungu. Tunaelewana jamani? So inategemea kiwango cha mbingu yako imefungikaje. Inategemea. Niliwapa mfano wa wahubiri wawili, Mwafrika na mzungu. Mwafrika anafunga siku 7, waliitwa mkutano moja kule Ulaya. Na walipoitwa mkutano kule Ulaya, na wote walikuwa ni walimu katika hiyo conference. Mwafrika kawaida anajua lazima ajiandae, akafunga siku 7 akiwa hapa Afrika. Alafu akaenda ule mkutano, wakakutana na mwenzake, kila mtu alikuwa na kipindi yake. Mwafrika akisimama kipindi, watu wanalala, wanashinzia, hawaelewi chochote. Mzungu akisimama, watu wanachangamka, wanaanza kujazwa na Roho Mtakatifu, watu wanaanza kupokea nguvu za Mungu. Mwafrika akaona hamamo yendi, akaingia tena maombi ya siku 3 tena akiwa huko. Mzungu anakula mara 4 kwa siku, anakula breakfast, ikifika saa 4 anakula biscuit na keki, na ikifika lunch anagonga lunch safi, na jioni anaingiza sapa ya kutosha. Jamaa yuko hapa Mwafrika tu amefunga na kuomba, Baba nitumie Baba. Anaenda kesho yake akihubiri, mkutano ni mkavu. Anaenda anahubiri, ai, siku ya tatu akaenda akamwambia, akaenda kwa Mungu, mwambia Mungu, kwani una upendeleo sana? Kwani Mungu una upendeleo? Yaani unapenda ngozi nyeupe unipendi? Mungu akamwambia, nyamaza wewe. Unajua wewe usijilinganishe na huyu. Huyu kwao ni pasta wa nne. Babu yake alikuwa pasta, babu ya baba yake akawa pasta, baba yake alikuwa pasta, na yeye ni pasta. Na wewe baba yako hata saa hii kule Afrika ako na vinyago, ni mganga, bado ananiudhi. Kwa hivyo hata wewe kusimama tu kuhubiri, unatakiwa unishukuru hata kuwa umeokoka, ni neema. Ni nini? Sasa wewe unajilinganisha na watu wengine, unaona hapa, hujui wao kiwango kile wamevuka na kiwango kile wamepiganiwa vita. Sema amen. Bwana asifiwe. Wewe bado unang'ana maroho ya kwenu. Nimekuwa nikifundisha kwa kijiji na naendelea fundisha habari ya maroho. Na nimekuwa na maombi hapa nikiongoza maombi. Maroho zinakalia. Bado kuna watu wa kanisani bado unavutwa nyuma na maroho ya kwenu, misingi ya kwenu. Bado dhambi za wazazi wako zinakufuata. Haujavunja bado hiyo misingi na kutesa. Ndio maana huwezi fanikiwa mji kama huu, maana kuna sauti zinakufuata. Nasema huwezi fanikiwa. Niliwaambia mimi niliponunua motorbike ilinifanya ajali, nimeilipa 1 hour na nilinunua kwa mzee wa kanisa. Kutoka Roma mpaka Lasit, nafikiri mpaka Ngama haifiki kilomita 25. Wale wanajua huko ni kwa kina Mama Steve. Mama Steve ni kilomita ngapi? Huko ni kwenu. Nikiko Tarado right hiyo ni kilomita shigana. Toka Roma mpaka Ngama. Bwana asifiwe. Na niliponunua ile pikipiki, mwalimu, nikajaza pikipiki pale Lasit mafuta. Maana nimepata pikipiki. Na mimi ni driver wa pikipiki nzuri. Maana nijua pikipiki hata kama sijanunua. Niko 208. Nimenunua pikipiki.
Na baada ya kununua pikipiki nimetoka naye na nimeuziwa na bishop akaniombea. Kwa hivyo najua hakuna hiyo pikipiki iko na kisirani. Kumbe mimi ndio nina kisirani ya kwetu. Amini pastor. Na hiyo pikipiki nimenunua na washirika tena kwa upendo mkubwa. Walisimama wakatoa pesa wakasema tutakutoa, wakanichangia 43,000. Katiwa pikipiki ninunua 43,000. Sasa pastor wakaninunulia pikipiki na niwashie tena kwa upendo, washirika wetu tena walitoa kwa upendo. Si kama Mwalimu Viona ulinipatia pesa. Nafikiri hata ulitoa. Fikiri kama na kina Mwalimu Lydia walikuwa mmoja wala alinichangia. Hao watu wa Bwana hawana shida. Mimi nikachukua pesa nikaenda. Nikaenda kwa mzee wa kanisa wa Rombo, kaniuzia. Nikaenda kwa bishop akaniombea na tukaanza safari. Tumefuatana yule mtu maana tulitoka Ngatatai na pikipiki. Kana kachukua tukafuatana. Kufika mimi last ndio kuna petition nikajaza full tank. Na full tank ilikuwa inajazwa shilingi 600. Full tank ya pikipiki ya 600. Pesa mingi sana. Ikajaa full tank mpaka nikasikia imejaa. Nikajua hii inanipeleka mpaka Ngatatai. Nikachomoka na nikamwambia mwenzangu na nikamwekea mwenzangu. Tukajaza, nikamana alikuwa amenipeleka, nikamjazia tukatoka wote. Sasa yeye akatoka na yake, vua, akatoka na pikipiki yake. Na mimi tukafuatana. Kufika Tungama kupiga kona hivi, pikipiki akataa kupiga kona. Mimi huyo kwenye ukuta wa mawe, poa, helmet pasuka, mimi mwenyewe gongwa mguu. Ninaanguka, sijajisikia, naona nyota, vijana wananizunguka pale wapiki wasema, mzee nini nini, aya, tukuchukua haraka maana traffic yule iko hapa siku hizi akikukuta. Na hiyo pikipiki ilikuwa namba ya Tanzania. Ikuta hii pikipiki itaenda, wacha tukusaidie. Wakachukua pikipiki wakaenda naye. Nikaachwa hapo mimi, nikachukuliwa na pikipiki nyingine, nikakimbizwa hospitali. Nikaenda, daktari walikuwa wamezoea pale, ukipale hospitali ya Ngamba, amezoea tu vijana kuanguka na pikipiki. Ninapewa mapainkiller na nikamwambia mzee jipange, hii itakusaidia. Hata hakuna mtu anashangaa. Nikatoka, wale vijana ni wazuri, ni watu wa Mungu, hawakuiba pikipiki yangu. Walipeleka kwa fundi, wakaniambia sasa wale walipeleka hospitali. Nikampigia yule jamaa, nikamwambia rudi, nimepata ajali, anarudi. Sasa akakuta wale nimeshatibiwa. Na nikaenda kuona pikipiki. Pikipiki imeisha mbele yote, iliisha mataa, ile clock ya pale juu, ile speedometer yote imeisha. Pikipiki lisali moja haijaisha nimenunua. Uone vile mambo ilivyo. Sasa nikamaliza, nikaumia sana. Nikasikia uchungu. Kwa sababu niliona kwa nini shetani apate nafasi. Kitu nimeombea, sina shida. Kwa nini shetani apate nafasi kubwa hivi kunipinga? Pikipiki ikafungwa vizuri na fundi, kanyoroshwa mahali haikuwa na shida, ikafungwa vizuri, nikajisikia kwa sababu nimepewa zile painkiller, niko sawa. Maana kuna pewa walikuwa wanapatia watu usikii uchungu, nikasikia ina uchungu, nikatoka. Nikiwa porini huku ndani Lengisim, huku porini maana tunapita tokea Ngatai, niko na uchungu sana. Tuko na yule jamaa yeye ananiacha, ninaendesha tupipiki. Nikauliza, kwa nini Mungu jambo hili limenipata? Nikasikia kitu sijaisikia, sauti ya kwenu, sauti ya kwenu, sauti ya kwenu, sauti ya kwenu. Sasa mimi ni mtu wa Mungu, nikaanza kujua sauti ya kwetu inasema nini. Nilipoangalia sauti ya kwetu, nikasikia wewe ndio wa kwanza kununua kitu inaguruma. Babu yako alikuwa na baskeli, na aliyenunua baskeli ilikuwa na reli, alafu wa mwisho alinunua Phoenix. Sasa wewe ni nani ununue kitu kinaguruma? Maana kwetu hakuna mtu ambaye inunua. Na hapo ndio nianza kudili. Huyu mama muulize ndiye alinitoa juu ya kufika nifike Ngatatai, hata kushuka kwa pikipiki sikuweza. Mguu umevimba kuliko trouser. Mama yuko hapa ndiye alinitoa kuniosha. Maana nilipofika sasa uchungu umeishia hapo. Fika ile masaa nilifika. Meumia mguu kabisa. Mungu alisaidia sikuvunjika. Lakini sio mimi nilikuwa natafutwa. Ilikuwa natafutwa kunipinga kwa sababu kuna sauti. So nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Kwa hivyo kama sikupata ufunuo hata gari leo singekuwa naye. Hata leo singeendesha gari. Na ninaona kuna vitu uendelei kwa sababu haujasikia sauti. Kuna sauti. Leo watoto wangu hawezi kuwa na shida kununua gari, maana kuna maroho nimepigana nayo. Bwana asifiwe. Unaniangaliaje? Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna level uendi mpaka upigane. Maana unajua mimi mtu wa kwanza kwetu, mzee, mimi ndio mtu wa kwanza. Sasa kuna maroho ambayo huwezi kukuacha mpaka uombe. Kuna anga ukijaribu kuingia unapingwa. Bado hujafungua. Sikuwa na ufunuo kujua kwamba ningeomba kwanza ndio nifungue mbingu za level ya kuwa na pikipiki. Sema amen. Ningekuwa katika hiyo anga.
Unaona kuna watu wanafika mahali anapingwa, maana hajaomba, mbingu bado hapo imefungika, na maroho yako na nguvu ya kukupinga mahali umefungiwa. Yana roho, yana nguvu. Ndio unaona pale roadblock, mahali mpakani, mahali umefika, ndio unakuta akina pastor hapo. Hauruhusiwi kupita hapo bila passport. Lakini uko na passport una haki, unaambiwa enda. Kama unapata unazuiliwa. Maombi yanatupa passport ya kuvuka. Sema amen. Ukiwa na passport umefunguliwa mipaka, umeambiwa enda Kenya, enda Tanzania. Kwa hivyo hata ukikuta maofisa wa immigration uogopi. Unaambia ndio hii passport, wanaangalia muhuri, wanaona ni kweli uko mzuri, unaambiwa endelea na safari. Leo wewe kaa, kuna maroho yanasimamaga kukupinga, yamesema huwezi vuka hapa, na hayaondolewi kwa sababu wewe ni mtu. Uweze useme mimi ni mwananchi na mimi ni Mwafrika, nina haki ya kuingia Kenya. Unaambiwa leta ID. Kama hauna ID unaambiwa huna haki ya kupita hapa, rudi. Ama sivyo? Ama sivyo? Maombi yanafungua roadblock zote. Yanafungua roadblock zote. So unakuta kwamba ile passport ni ufunguo wa kukuruhusu kuingia Kenya. Kuna watu hawana ufunguo wa baraka kwa sababu bado hawajafungua mbingu zao. Mefungika. Na ndio unaona unaishi maisha ya capital ya pesa fulani tu, unazunguka hapo. Zikiongezeka, ukikaa kama unaweza faida, unakuta jambo linajitokeza, janga inatokea. Unakuta ile faida yako imeisha, unarudi pale pale. Unashindwa kwa nini? Unafikiri ni biashara hakuna. Biashara hakuna na watu wanaendelea kujenga manyumba na gari zinanunuliwa KE. Sasa hii wako KD something. Sema amen. Oh hallelujah. Kuna level huwezi songa usipokuwa na ufunguo wa kufungua. Kuna mlango huwezi funguka mpaka ufungue. Na ndio utabaki. Unajua leo tunaweza kukuacha kwa nyumba yetu, lakini kuna room hautaingia. Maana tunaacha tumeifunga. Tukakuruhusu kwa kitchen peke yake. Na ukakaa pale. Kwa hivyo kama huna funguo za sitting na bedroom utalala, utakaa pale kitchen na utabidi tungoje mpaka tuje na funguo. Leo watu wamekatalia unajua leo kwa sababu hatujui hii funguo, tunakaa mahali moja. Baraka tumebaki tu mahali ya kuimba na kusifu na kwenda mbinguni. Lakini baraka na mafanikio ya hii dunia na mambo yale Mungu ametuwekea hatujapata kwa sababu hatujatumia ufunguo vizuri. Salimia jirani yako, mwambie wewe umefungua mpaka wapi? Simuulize umefunguliwa mpaka wapi? Hey, situsumbue. Ni wewe hujatumia funguo. Hapa haitaki maji wala haitaki kitambaa ama maji ya baraka. Simwambie jirani yako hivi, unaelewa pastor ama unamwangalia tu? Unashangaa pastor ama unaelewa kila anasema? Amen. Bwana asifiwe. Sasa ni maombi. Kiwango cha zile funguo, vile umetumia ufunguo. Watu hawaombi. Anasema hampati maana hamuombi. Watu hawaombi. Hawaombi. Watu wamechoka, maroho imekukalia. Kuna majini yanarushwa na wachawi ya kukuzuia kuomba. Unalala mpaka saa 12. Na ukianza kuomba unasema Baba, kwa jina la Yesu umeshinda vizuri, umenilinda. Unakumbuka saa 6, oh, nilikuwa naomba haleluya kwa jina la Yesu, mapepo ya usingizi. Kabla umalizie usingizi umeingia tena mwingine. Amen. Ndio sasa hii inatoa tu sheria za kuondoa tu godoro. Hata tukija hapa, kuna watu wanakujaga hapa tu godoro, akiingia tu ni kujinyorosha. Hata hajaomba. Unakuta akija na amekuja, maana bado maroho inakufuata, hujapigana vita. Sema amen. Bwana asifiwe. Nataka tuombe watu wa Mungu. Kiasi kwamba tukiingia kanisa kuomba, tunaomba masaa mpaka tunaambiwa amen. Lakini hapa unakuta ni praise wanaomba hapa na watu wachache hapa na viongozi, lakini wengine unakuta tu wamekaa, wengine hata nikula bigiji. Siku moja niliona mtu mmoja anakula bigiji akiangalia, hakujua ninaangalia, nikamwangalia. Nikasikia kama tena nishike ile mdomo hivi nifinye nitoe bigiji. Ambia sisi tunapigana vita hapa ya maroho na wewe hapa nikula mabigiji. Unafikiri tunapigana kwa kupenda? Ama mnaona maombi ni sifa ya pastor kuomba? Ni sifa ama ni shule fulani, ni kutafuta digrii fulani? Wewe tunaomba maana kuna vitu vinatusumbua na kuna level tunataka kwenda. Mwambie mwingine kuna level tunataka kwenda. Kuna level tunataka kwenda. Na hii level sio rahisi, lazima uombe.
Oh, haleluya. Sio uombewe, ufanye nini? Uombe, uombe. Kuna wakati unataka uje peke yako hapa ulie mpaka upige nduru. Upige hapa ulie mpaka upige nduru mpaka nitoke kwa nyumba kusema nani anapiga nduru. Nikikuta unapiga nduru na mimi naongeza ndio iongezeke. Maana ili kama ndio itakusaidia. Lakini sikuja hapa maombi ya kidini, Baba, generation thank you Jesus, hallelujah. Ukifanya tu na makeup yako, wacha mchezo bwana. Watu waliomba mpaka wakaweka mikono. Yaani mtu kama Elia anaomba mpaka anaweka miguu yake ndani, kichwa naye miguu akilia. Kumbe Mungu fungua mbingu inyeshe. Fungua. Mungu anaambia ni wewe ulifunga, pambana mwanaume. Sasa Elia hakuwa na dhambi. Wewe ni nani ufunguliwe rahisi hivyo? Rahisi sana eh? Angalia jirani yako, ni rahisi sana eh? Yesu mwenyewe aliomba mpaka akatoa jasho la damu. Jasho la damu. Jasho ya nini? Ya damu. Jasho la damu linamtoka Yesu tas tas bila naomba. Jasho inatoka pa pa. Sema amen. Sasa ni nani uombe vizuri mpaka unatoka hapo umekaukiwa tu, umekaa tu smart. Eh? Yesu anaomba mpaka damu inamtoka akisema kikombe hiki kinipite, kama ungeweza nisaidie. Yesu kuliko Mungu kuliko amuondolea, anamleta malaika, anamtia nguvu, ameendelea kuomba. Amen. Bwana asifiwe. Unajua kuna saa tunaomba naona watu wamekaukiwa tu. Unaona huyu mtu ni mkavu kabisa. Hata hiyo maombi anaomba haina. Leo kukuta watu wanalia, machozi ni ngumu, ni ngumu. Unajua heri wanaume, wanawake wanafaa mlie. Wanaume unajua mpaka alie anakaa. Amen. Bwana asifiwe. Niekee kitabu cha Waebrania 5:10 mstari wa 7. Waebrania 5 mstari wa 7. Waebrania 5 tuone. Yesu aliomba mpaka akalia. Sema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezee kumuokoa na kutoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa. Sema amen. Bwana asifiwe. Haya ndio maombi. Maombi ya machozi yanasikilizwa. Tumeona Daudi alilia machozi akiwa kwenye shimo la mabaya na udongo, alilia. Leo watu hawalii kanisani, tunaomba maombi ya kiungwana. Father, we thank you. Hallelujah. Wewe endelea hivyo. Maroho naye inakuangalia. Mashetani inasema huyu tutamuonea, tutaonea kizazi chake, tutaonea maisha yake, atabaki na madeni, atabaki na usumbufu, atabaki na hali hii. Watu wa Mungu, shetani hana mchezo na wewe. Akikukamata hivi atakumaliza. Atakufinyilia, atakukamatia chini. Hii ya vijana wanasema akamatia nini? Na ndio watu wengi wamekamatiwa nini? Watu wamekamatiwa chini. Huna hata uwepo ya Mungu. Hata ka sauti ya Mungu hakuna. Hata hakuna. Tofauti tu ni vile uko na unaonekana unakula na unakunywa na una nyumba na una nini. Hiyo ndio tofauti uko naye. Na duniani hakuna tofauti uko nao. Hauwashindi, maana kama ni vitu wanazo, kama ni magari wanao, pesa wanazo, hiyo sio kitu. Kile inatuma ni kuomba usikilizwe na Mungu. Na Mungu akikusikiliza lazima ataongea. Niliwaambia majibu ya Mungu ni tatu: ndio, hapana, ama ngojea. Hiyo ndio jibu za Mungu. Naye akasikilizwa maana aliomba kwa machozi. Amen. Bwana asifiwe. Tuache mambo ya kufikiri maombi ni ya wachungaji na watu fulani. Na usifikiri ni watu wanashinda, kila mtu anatakiwa kuomba. Bwana asifiwe. Usiombe wakati una shida, unatakiwa uombe uwe na uwepo wa Mungu. Jazwe Roho Mtakatifu, jazwe nguvu za Mungu, tembee na Mungu. Na usikie Mungu akiongea. Kila mtu hapa anafaa aongeleshwe na Mungu. Leo nikiuliza ulisikia sauti ya Mungu lini? Ulisikia lini? Acha niulize sauti, acha niache sauti ya hata uwepo wa Mungu ulisikia lini? Acha niache sauti ya Mungu. Uwepo. Ukasikia uwepo wa Mungu, ukasikia wow. Wow. Eh? Ukasikia hiyo ni Mungu, ukasikia Mungu yuko hapa na nguvu za Mungu. Ama ni ile unasikia tu hapa akina Musa akisema nasikia kuna uwepo, unaanza kutafuta uwepo. Huyo anakaa na macho. Unajua kuna wanasikia Musa akisema nasikia nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu mwingi sana hapa. Eh? Amen. Hallelujah. Simuliza jirani yako, ni lini mlikutana na Mungu wewe? Amekwambia ni lini?
Amekwambia nini? Maana Mungu anasikilizaga watu, si unaona akasikilizwa. Ni nini? Ama hata hiyo maombi Mungu hata haijaivuka anga ya mabati. Haijaivuka, hata Mungu hajaijua kama kuna mtu anaomba. Yaani unaombaga mpaka leo Mungu hajaijua kama kuna umeiomba. Hata ukiwa unasema kwani uliombaga lini wewe? Mimi. Kwa sababu maombi yako ni ile ya kukuamsha, ni ile kama ya chakula. Thank you Lord for the food, chi nini hiyo maombi. Baba nakushukuru umeamka mzuri, amen. Lakini hata muombagi. Unatoka tu kiana na wewe ni Mkristo. Imagine Mkristo aombi ni mtu maskini, ni fukara wa kiroho. Tena ni mtu ni fukara jangwani, anaishi maisha ya jangwa ya kiroho. Na afadhali uishi jangwa ya duniani, maana Yohana alipelekwa hiyo lakini haikumsumbua maana alikuwa na Mungu. Lakini ukiwa jangwa ya kiroho, wewe saa yote ni mtu wa kunungunika, mtu wa kulalamika. Hata ukija kanisani mkosoaji, wewe ni mtu wa kulalamika, hakuna kitu kizuri kwako. Hata hiyo kitu ukikalia unaona tu ni shida. Ukija ibada unaona hata watu hawajakaa vizuri. Kazi yao ni kuona praise hawajaona. Lakini hujajua hata ile gharama amefanya hata wasimame hapa. Mtu wa maombi anajua gharama watu wanalipa. Mtu wa jangwani ni mtu wa kulalamika, mtu wa kunungunika, haridhikagi. Mtu wa maombi ni mtu anajua kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati mtu niko chini, niko juu, maana ni mtu wa rohoni. Sema amen. Lakini mtu ambaye maisha yake ni makavu, haridhikagi hata ukimfanya nini. Sasa watu kwa sababu wamekataa kuomba, ndio unaona tunakuja kazani tuko wakavu, tumekaukiwa, anga imefungika, anga imekauka. Amen. Sasa maombi kwa dakika zangu zimebaki 10 na nimalize. Maombi ni mtu gani anasikilizwa na Mungu? Niekee kitabu cha Isaia 57 mstari wa 15. Isaia 57 mstari wa 15. Kwa sababu nasema maana yeye aliye juu. Hebu angalia yule mtu anasikilizwa mtu wa namna gani? Aliyetukuka akaae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja naye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo waliotubu. Sasa hapa inaonyesha kwamba watu wale Mungu anasikiliza sifa zao ni kuwa na mioyo iliyotubu. Hatua ya kwanza ya kuomba Mungu akusikie ni toba na kunyenyekea. Ndio maana Petro akaandika kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili awainue. So sifa ya mtu ambaye Mungu anasikia ni mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Unyenyekevu ndio sifa ya mtu ana maana ukiomba lazima kuwe na unyenyekevu na kutubu. Watu leo hawana mioyo ya toba, hata angefanya mambo anajitetea. Watu watubu, hawana mioyo ya toba, na Mungu anakaa na watu wa namna hiyo. Hebu angalia ni nani, inauliza ni nani atakayesimama katika mlima wangu? Kuna qualification za watu ambao wanaweza simama mbele za Mungu. So lazima watu wa Mungu tuwe na mioyo ya kunyenyekea. Kunyenyekea. Kinyume cha kunyenyekea ni kiburi. Na kiburi ni kutafuta haki zako. Kiburi ni kujisikia. Kiburi ni kuona unaweza. Kiburi ni kuona hauhitaji msaada. Lakini mnyenyekevu anahitaji msaada. Tunapoomba tunaenda mbele za Mungu tukiwa tumesarenda, tukiwa tunamwambia Mungu hatuwezi. Na ndio utakuta mtu mnyenyekevu atalia, mnyenyekevu atashuka. So watu wa Mungu lazima tuelewe kwamba Mungu anakaa na hawa watu, na ndio Mungu atasikiliza mtu mnyenyekevu aliyejaa moyo wa toba, kutubu, kwa sababu tuna mambo mengi yanatufanya tumkosee Mungu.
Na sijaiona watu walioomba maombi na unyenyekevu na toba, Mungu akataa kuwasikia. Mungu anawasikia. So lazima tuelewe, muombaji, toba na unyenyekevu itatuma ufunguliwe mbingu. Anasema ndio kuzifufua roho za wanyenyekevu, kujibu maombi ya wanyenyekevu, kusikia kilio cha wanyenyekevu, kufufua roho za mioyo ya waliotubu. Watu ambao wanatubu wanamuhitaji Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ya pili ni watu walio safi. Niwekee Zaburi 15 mstari wa kwanza tuone, maana maombi ni mlima wa Bwana. So lazima unapoenda mbele za Mungu na moyo nyenyekevu. Anasema ni nani atakaye kaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yako katika kilima chako kitakatifu? Ni swali nauliza. Inasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli na moyo wake. So lazima uelewe kuna utakatifu unahitajika, uenende kwa ukamilifu. Huwezi enda kuomba Mungu akakusikia kwa si mkamilifu na asemaye kweli. Ingine mstari wa 3, asiyesingizia kwa ulimi wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Mtu ambaye analinda kile anaongea kwa ulimi, huyu mtu atapata nafasi ya kuwa maskani mwa Bwana na kwenye mlima wa Mungu. Au ulimi wake anaulinda, asingizii, haongei vitu ambazo si za kweli, haongei vitu ambazo ni za uongo, hawezi kusingizia mtu. Maana leo Wakristo wengi wanasingizia na ndimi zao, alafu anaenda kuomba, Mungu asikii, wala hakumtenda mwenziwe mabaya. Leo hata watu wa kanisa wanatenda watu mabaya. Wengine uko hapo nyumbani unanisikiliza, naona nitazama. Usiwe mtu wa kusingizia watu na kutenda watu mabaya. Hata ukipewa pesa umtende mtu vibaya, usimtende mabaya, maana itakuzuilia kwa Mungu, itakupinga. Wala hakumsengenya jirani yake. Mtu ambaye hajasengenya, huwezi kuwa mtu unaomba na unasengenya. Masengenyo ni mbaya. Amen. Hizi ndio vitu vinazuia mtu kama huyu hawezi jibiwa na Mungu, hawezi kaa karibu na Mungu, hawezi kuwa na uwepo wa Mungu. Na huyu mtu hawezi omba, na hata akiomba mbingu yake itabaki kuwa ngumu tu. Atajaribu kupenya lakini hawezi penya. Mtu ambaye anasengenya jirani, simsengenye jirani yako, simjengenye. Sitoe hapo, rudisha. Simsengenye jirani yako, simsengenye. Sema amen. Hata kama unaona achana naye, haikuhusu. Menya shaku. Kuna mtu mmoja alikuwa ameandika gari yake menya jua mambo ya wachana na ya watu, achana na Kuna watu wanajua mambo ya watu sana. Hata hapa chacha anakuja kuchukua news, najua ile atapeleka the whole week. Leo uliona, leo ilikaa. Achana na maneno ya watu, tosheka na yako. Sema amen. Unasengenya, unapata vitu vya kuomba chai. Wiki hii mama fulani uliona, ulisikia, uliona. Hizo ni masengenyo. Ukianza kuongea kutoka plot for sale, unamalizia Kibonde Maji, alafu unaingia Buguruni, unamalizia Dubai. Siku yako inaisha. Sengenya tu. Mtu anasengenya, utapata nafasi ya kuomba saa ngapi? Hivi mtu unajua maneno ya watu saa ngapi utasikia Mungu akisema na wewe? Leo watu wanajua maneno ya watu sana. Tumekuwa Citizen na Kijito saa 3 na saa 1 kulete maneno ya watu. Aha, enda mstari wa 4. Niko katika funguo ya kuomba. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao, ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, msiache hiyo mengine. Ama niendelee, mstari wa 5. Hutoa fedha yake apate kula riba, hutoa rushwa amwangamize asiye na hatia.
Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa. Endelea. Fika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, ni vizuri tuelewe kwamba kuna vizuizi vinaweza kuzuia hata kama unaomba na bingu yako kawa. Ni hizo nimezungumza. So maombi inafanya kazi, na faida ya maombi ni kujibiwa. Muulize jirani yako, mwaka huu umejibiwa maombi ngapi? Muulize vizuri, umejibiwa maombi ngapi? Maana ni kama watu wanashuku Mungu hayuko. Na ni vizuri tuelewe Mungu yuko. Na Mungu anajibu maombi. Na maombi faida yake ni wakati umepokea majibu. Leo watu wengi wameacha kuomba maana hawapokei majibu. Lakini hawajajua kwa nini sijibiwi maombi. Hawatafuti kwa Mungu kwa nini hajibiwi. Maana ukiomba Mungu anasikia. Hebu ona kanisa liliomba, nikimalizia kwa dakika hiyo moja, nimalize tuombe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Hebu nisome hilo neno tuone. Kanisa liliomba. Panapo majira yale yale, mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Lakini ile kanisa halikuwa la maneno, lilijua siri. Mabaya yanapotokea. Yakobo anasema mtu wa kwenu amepatikana na baya, aombe. Maombi, wakati unakuta na mambo, omba. Mtu wa kwenu alipatikana na mabaya naomba. So wakati unapata mambo, omba. Omba. So hapa kanisa likapata mambo, akamuua Yakobo na ndugu yake Yohana kwa upanga. Huyu ni Herode. Akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu ili amuue. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Si wakaomba tu. Hata hapa tukisema tumwombee fulani anahitaji maombi, unaona watu wakiomba wakiangalia baba. Sisi hapa tunang'ana, baba msaidie. Unaona watu wengine baba. Alafu anaomba dakika wanaangalia. Hawa walijali. Waliomba kwa juhudi. Hebu tuone maombi ya juhudi kama inaleta majibu. Maombi ya kuomba kwa bidii inaleta maombi. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nani alifungua mbingu malaika akashuka? Ni kanisa. Ni kanisa. Bwana asifiwe. Kwa maombi ya juu, maombi ya juhudi. Simamia jirani yako mwambie kanisa likiomba na juhudi linafungua mbingu. Kwani huyu malaika alikuwa wapi Petro akishikwa? Si angezuia kushikwa? Si Yakobo aliuawa, kanisa alikuomba. Wakati Yakobo alishikwa, kanisa alikuomba, lilisema ni mateso, woi Mungu tusaidie, na wakaanza kuimba Bwana Mungu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya, Bwana Mungu wewe wajua. Sasa hiyo ni wimbo ya kuimba. Waliimba hivyo. Vumilia ndugu yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yako, Bwana naomba unisaidie. Waliimba hiyo. Yakobo akakatwa kichwa na akamalizwa, na Wayahudi wakafurahia. Herode akasema wamefurahia, akakamata tena Petro. Hey, this time wakapata ufunuo. Si Mungu akupe ufunuo mwaka huu. Nasema si Mungu akupe mwaka huu ufunuo. Wache kusema kuvumilia, useme tunakataa. Ninakataa hii hali. Wakasema Hii imekuwa too much. Mungu hapana, Petro aachiliwe, Petro aachiliwe, Petro aachiliwe. Wakakataa. Mungu mbingu ikasikia ile kelele ya watu wa Mungu, mbingu ikafunguka, malaika akatumwa. Tuache kusema hii ni mapito ya watu wa Mungu, tuna uombi. Hii ni vita napigwa, hii ni attack, na unakaa. Wewe unakaa, utatakiwa tena tena. Unakaa, utapigwa tena. Inafaa unaingia maombi, unaanza kusambaratisha. Unasema huo mlango ulipitia na ufunga. Amen. Bwana asifiwe. This time round wakasema hapana. Watu wa Mungu tuingie maombi. Wakaingia kwenye chumba. Wakaanza kuomba. Wakaanza kufanya nini? Wakaomba mpaka wakasahau wanaomba. Hata Petro alipotokea wakasahau ni yeye. Hawaamini, maana wanaomba tu, wako hapo wamama, wanaume wasema baba, wewe tunakataa kuonewa, hawatatuonea, Herode hatatuonea, hatatuonea. Na unajua faida ya Mungu, anakujaga alafu anajua kukumalizia hiyo shida yote. Kwa sababu malaika hakurudi mbinguni, alikaa duniani kuwalinda. Niulize, alikaa wapi? Mwenyekiti unaniangalia. Ndio huyu malaika aligonga Herode. Herode akatoka kwa kiburi kwenda kuhutubia. Akahutubia, watu wakamsifu. Malaika ule alikuwa tu round, alikuwa area Sema malaika warudigi haraka, wanakaga area kuangalia mtu hata. Malaika wakija kukutetea wanakaga area, wanakaga. Naomba malaika wakae area kwako. Malaika wakae area mwaka huu kwako. Wakipambana na maadui mpaka maadui wako waishe. Lakini nini kitashusha malaika? Maombi. Oh my God, si usimame na miguu yako, uinue mikono, mwambie Mungu nipe neema ya maombi.